Mpaka sasa tayari kaya 25 tu ndizo zilizowekewa umeme kati ya kaya 120 zinazotarajiwa kuwekewa nishati hiyo. Kufuatia hali hiyo, waziri mwenye dhamana ya nishati nchini Dr. Medard Kalemani akalazimika kutoa agizo kwa wakandarasi wanaofanya kazi katika eneo hilo.
Hawa wakandarasi walioko hapa Magaoni, hakikisha hawaondoki mpaka Magaoni yote wake umeme. Kwa hiyo mkandarasi hamna kuondoka. Mheshimiwa mkuu wa wilaya nisaidie, wakandarasi hawa wasiondoke Magaoni mpaka wamalize kijiji kizima cha Magaoni. Maana yake nini? Wamalize hapa Magaoni, kitongoji cha Magaoni chote, kitongoji cha Sekshali chote na kitongoji cha Gorasingo chote, ndio waondoe mguu hapa Magaoni oye, ili wabaki hivyo sasa. Naomba sana wananchi tuelewane katika hili. Mwenyekiti wa kijiji, naomba mkandarasi kila siku saa 2:30 asubuhi watakuwa wanakuja kuripoti kwako kwamba wako kazini mpaka watakapomaliza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini Dastan Kitandula amesema endapo kasi inayofanywa na wizara kwa sasa itafuatwa na kila mtendaji, basi tatizo la umeme litabaki historia.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Nimpongeze kwa maono ambayo ni kwa kupitia maono hayo sekta ya nishati inapiga hatua kubwa katika nchi yetu. Naomba tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tuna imani kwamba matatizo ya umeme katika nchi yetu yatakuwa historia chini ya usimamizi na uongozi wake.
Rashidi Hamza ni mkazi wa kijiji cha Magaoni, yeye ameshukuru kwa niaba ya wanakijiji wenzake.
Uhuru wa Tanzania upatikane, hatujapata umeme katika nchi yetu, katika kijiji cha Magaoni. Lakini tunashukuru kwa muda mfupi tu aliingia Rais wetu Magufuli na kutufanyia wepesi tukapata umeme.
Dr. Medard Kalemani yuko mkoani Tanga kwa ziara ya siku 4 ambapo anatarajia kutembelea miradi ya umeme wa REA katika wilaya za Mkinga, Muheza, Korogwe, Lushoto pamoja na Kilindi.